Baada ya dakika 90 kuweza kutamatika kwa suluhu ya bila kufungana, wananchi Dar es Salaam Young Africans kama ambavyo nimeendelea kukujuza kwamba wametinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Karibu tuzungumze na Uchebe, shabiki wa wananchi Young Africa. Furaha yake iko namna gani? Tuliamini kwamba Young Africa leo kwa la pengine umati wa magoli ungepatikana, lakini imekuwa tofauti. Uchebe, nini shida leo?
Unajua tukishaingiaga uwanjani sisi hata kule kambini ukiangalia Yanga kama wanafuatilia timu yetu Young Africans, unakuta sometimes ukikuta baadhi tunapokuwa tunafanya mazoezi unaangalia kama wengine wakivaa kijani, wengine wanavaa bibsi nyekundu, nyeusi au bibsi ya njano. Kwa hiyo hawa ndugu zetu walikuja na t-shirt ya kijani. Kwa hiyo tukajua labda tunafanya mazoezi tuna team B tukagawana. Kwa hiyo ni ndugu zetu. Kwa hiyo kidogo kilichowasaidia ni jezi, rangi ya jezi.
Kwa jezi imewachanganya.
Rangi ya jezi sisi imefaa tumewasaidia kwa sababu tungewafunga ni majirani zetu kwa sababu wana rangi ya kijani. Kwa hiyo rangi ya jezi ile kidogo hao waenda ni ndugu zetu. Kesho na kesho kutwa tutashindwa kuombana maji. Kwa hiyo tucheze football. Tucheza football, tumafundisha mpira, muda asili haya katakata ndani ya kiwanja, pasi nyingi, Bakari Nondo Mwamnyeto aka Mkevinga. Eh bwana, jamaa anapiga pasi yule.
Mkevinga.
Aya. Ni Mkevinga mtupu, ukimchunguza vizuri. Ni Mkevinga mtupu yule wa Man City. Unanielewa? De Bruyne, Kevin De Bruyne, Mkevinga mwana anapiga pasi. Leo alikuwa anapiga high ball. Alikuwa anafundisha vijana kuhamisha mpira kwenda kushoto, kwenda kulia, kwenda yani hivyo tumeenjoy.
Bana, sasa mko nusu fainali, bila shaka ya aina yoyote mtakuwa na furaha zaidi. Lakini tunaweza kusema furaha inaishia hapa?
Hii furaha haiwezi kuishia hapa. Na hii furaha mimi ninavyokuambia tunaelekea finali na tunabeba kombe lenyewe.
Ah, mbona mnachukulia hizo hivyo?
Hatuna mpinzani. Quality hii ya Yanga Blaza unafanya timu gani? Hakuna, sio kutuzuia. We angalia yoyote yule, sio namba sio nini. Yaani sisi ndio tunaongoza makundi, sisi tunafanya vizuri, tuna magoli mengi. Yaani nani anatupinga sasa? Nani anabisha? Yaani ipo wazi jambo hili lipo wazi. Huwezi kushindana na mtu ambaye uwezo wake ni mkubwa. Quality itadhihirisha. Yaani quality ndio itatumika. Baadaye unaweza kukutana na timu bora, lakini ukikutana na unajua hata Arsenal waliofungwa na Man City. Sio kama Arsenal ni wabovu. Arsenal wako vizuri, lakini quality ikazungumza kuwa kuna wachezaji mmoja mmoja ambao Man City anao ambao Arsenal hana. Kwa lazima pila lenyewe litajidhihirisha. Hata sisi tulivyoshinda ugenini, ni sisi ambao tunaweza kushinda ugenini. Ni sisi hao, sio makolo, ni sisi hao wananchi ndio tunaweza kushinda ugenini.
Wengine wote
Tumemkanda Mwarabu, tumemkanda Mnigeria, na hapa tumekuja nyumbani tumewafundisha bori, tumepiga pira popcorn, tumetunza clean sheet ya Diarra, tumegawana alama moja, burudani kabisa. Tutake nini tena?
mnakwenda kukutana na South Marumo bila shaka.
Na sisi kumbuka, ndo timu pekee ambayo hapa Tanzania tumewafundisha utamu wa kuingia nusu finali.
Na
Sisi ndio tumewaonyesha ndugu zetu, tumewaonyesha pira popcorn na nusu finali.
mmewaonjesha wengine. Kwa hiyo bila shaka wanatamani.
Wanatamani, lakini ndio imekuwa so bahati yao. Yeah.
Hivi mkikutana nao, mfano wewe ukakutana naye saa hizi mtu wa mtaani wako, neno lipi ambalo unaweza kumwambia?
Hatutaki ujirani, hatutaki udugu.
Ah, mna majirani.
Haina majirani hiyo.
Hamna majirani.
Hatuna majirani sisi. Yeah. Wakae mbali kabisa.
Mnakataa kabisa. Na sisi siku hizi mnaita mwaka robo. Kila mwaka anaishia robo, kwa ni mwaka robo.
Yeah. Hao ni mwaka sasa. Wewe una timu gani ndugu yangu? Kila siku unaombaomba, kila siku unaombaomba, kila siku mtoto anaishia hapo hapo. Lazima mtoto katika hatua lazima akue. Ule ni mwanetu. Kwa hiyo sometimes mtoto ule mtoto anahisi kabemendwa. Na ndio maana mtoto anashindwa kutembea. Kabemendwa. Wewe mchunguze vizuri.
Hasogei.
Anashindwa kutembea yule mtoto kwa sababu kabemendwa. Mtoto hawezi kila siku akawa na hatua ile ile anatambaa tu, lazima utembee, mwisho siku usimame uelekee huko, ukachume chume hata upande pande kwenye miti kidogo, uvunjike mkono, msumbue hata baba.
Bwana, kivumbi na jasho kwa South Africa mmekiandaaje sasa? Maki hiki kishaisha hivyo.
Tunapiga pila popcorn, tuna Mkevinga mwana pale, tuna Fiston Kalala Mayele mtaalamu.
Sasa.
Ukiangalia namba zake saizi tunafananisha, ukitoa Haaland anafuata Kevin De Bruyne, anafuata Fiston Kalala Mayele kwa namba duniani. Ndo mchezaji bora sasa hivi, striker bora anatarishi kabisa katika dunia. Numbers kubwa, mpira mwingi. Umeona leo walikuwa wanakaba wanne wanne. Washukuru tu walikuwa wanatumia Xbox, bila hivyo wangekufa.
Bwana anazungumza kabla ya kurejea Dar es Salaam baada ya kufungwa kule nchini Morocco. Meneja habari na mawasiliano wa Simba anasema nguvu anaielekeza kwenye mataji ya ndani. Wana alama 5 pale, wana nusu fainali ya FA. Kama wana nafasi ya kuyachukua mataji haya.
Hiyo ndoto blaza. Kila mtu anaota.
Haiwezekani kwa?
Hata na Mungu anaota ndoto kama hiyo. Hata Chenzi Lamfi leo hii na imani ana ndoto ya kuwa kama Fiston Kalala Mayele. Sikatai. Sikatai. Kwa hiyo hata yule kocha ana ndoto za kuwa kama kocha mkubwa kama Nabi. Yeah. Ana ndoto za kuwa kocha mkubwa kama yule kocha wa mataji blaza, kocha wa vikombe.
Kabisa anatamani kuwa kama Nabi.
Hii timu ya vikombe ina makocha wa vikombe na wachezaji wa vikombe, afu ina wachezaji wa CAF.
Kapteni la Kafu Bakari Nondo Mwamnyeto. Kapteni ni mmoja tu. Ukiona mtu anavaa kitambaa chunguza, kuna wengine wanavaa vitambaa vya uganga kienyeji. Yule kocha yule ni kapteni, anavaa skafu ya ukapteni pale, kitambaa kile kapteni la Kafu blaza, uwezi kufanisha fanisha na ganga kienyeji. Yule wengine wanavaa vitambaa vya kienyeji, waganga kienyeji. So kila mtu anavaa kitambaa ni kapteni. Wachunguze vizuri. Mkevinga ndo kapteni pekee Tanzania ambaye anaweza kupiga pasi ambazo anapiga midfield peke yake. Beki Bakari Nondo Mwamnyeto. Kapteni ni mmoja tu.